Watu wote ni watu wa tuta mama? Hao watu wote ni wa nini? Hao watu wote ni wa nini? Vile vile Laikipia hoye! Sikizeni ndugu zangu watu wa Laikipia, tunaelewana? Wale watu walijaribu kushindana na sisi wameshindwa. Wameshindwa ajenda, wameshinda mpango, wameshindwa sera, wameshindwa ajenda. Sasa yao ni matusi, yao ni kutuita majina. Ati ile kazi kubwa wamefanya, ati ni kutafutia mimi jina ati Kasongo. Ninauliza nyinyi watu wa hapa Laikipia, hata mtu akutafutie jina, hajajenga barabara, hajaunganisha stima, hajui watoto wanasoma namna gani, hajui usalama inapatikana namna gani, ajenda hana, mpango hana, ni matusi, ni ukabila. Huyo ni mtu wa kuchagua hata awe kiongozi wa kijiji? Laikipia, mnasema tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Kwa sababu tumewashinda na mpango, tumewashinda na ajenda, tumewashinda na sera, tumewashinda na akili. Ati sasa wanatuambia ati hata tujenge barabara, ati hata tuunganishe stima, ati hata tujenge masoko, ati watatushinda. Watatushinda namna gani hawa watu? Kwani wanaona Wakenya ni mafala? Mimi nauliza nyinyi, mimi nawauliza, si nyinyi ndio mnachagua MCA? Si mnachagua mbunge? Gavana mnachagua? Rais mnachagua? Mimi nawauliza, saa ile mnachagua kiongozi, mnachagua kwa sababu ya sura ama kazi? Kwa sababu ya matusi ama kazi? Kwa sababu ya fitina ama kazi? Kwa sababu ya ukabila ama kazi? Si ni kwa sababu ya kazi? Hebu nione wale wanasema kila mtu achaguliwe na kazi yake. Story inaisha bwana. Mimi nataka niwaambie wale jamaa, wale majamaa wanasema hata tujenge barabara, kwa sababu sasa wamegundua ya kwamba walikuwa wanawadanganya wananchi ati hakuna kazi imefanyika. Sasa wamegundua ya kwamba kazi imefanyika, wakasema hata kama kazi imefanyika ati bado wako na kisirani na sisi. Mimi nataka niwaambie wale majamaa, Wakenya sio watu ambao hawaelewi mambo. Wakenya wanajua umuhimu ya barabara, wanajua umuhimu ya kusomesha watoto, wanajua umuhimu wa maji, wanajua umuhimu ya stima, wanajua umuhimu wa matibabu, wanajua umuhimu ya SHA. Kama hamuna hiyo mpango yote, chuma chenu ki motoni, tutakutana na nyinyi. Ndugu zangu watu wa Laikipia, tumekubaliana? Mnasema tuendelee? Kwa hivyo nyinyi watu wa Laikipia mnasemaje? Ati Laikipia mnasemaje? Ati Laikipia mnasemaje? Hebu nione two term, two term, two term, two term ya watu wa Laikipia. Mimi nasimama hapa Laikipia kuwaambia watu wa Laikipia pongezi sana. Wakati niliwaambia tutabadilisha mfumo ya afya, nikawaambia tutaondoa ile NHIF ambayo ilikuwa ni ya watu matajiri, watu wako na kazi, watu wako na uwezo. Nikasema tutaweka bima ya afya ambayo itajali wananchi wote bila ya kujali nani ako na kazi, nani hana kazi, nani ako na pesa, nani hana pesa. Ndio tumetengeneza mfumo wa SHA. Leo watu wa hapa Laikipia, watu 370,000 tayari wamejiandikisha ndani ya SHA. Na pesa ambayo tumetumana, mimi nataka watu wa Laikipia mnisikize kwa makini. Kupitia kwa mpango ya SHA, sasa tumewatumia in the last 1 year and 4 months, tumewatumia 1.8 billion shillings kulipa gharama ya hospitali ya wale wanaenda outpatient, ya wale wanalala ndani, na tuhakikishe ya kwamba watu wa Laikipia wasiuze mashamba yao, wasiuze ng'ombe zao tena, walipwe wakienda hospitali, gharama ya hospitali ilipwe na bima ya afya ya SHA inayosimamiwa na serikali ya Kenya. Laikipia, tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Leo vile vile nimekuja hapa kuwatangazia ya kwamba kupitia kwa program ambayo nilipitisha bunge juzi ya National Infrastructure Fund, sasa tutajenga dams nyingi Kenya, na dams ya muhimu kwa sababu tunajua hii Laikipia Nyinyi ni wakulima wazuri, nyinyi ni wafugaji wazuri. Ile inawasumbua ni maji ya kufanya irrigation kwa mifugo yenu. Sasa tutawawekea damu ili muwe na maji ya kuzalisha chakula na vile vile kulisha mifugo yenu. Na katika program yetu hii Laikipia iko top priority kwa mambo ya dams. Laikipia hoye! Mimi nataka niwaulize watu wa Laikipia, mnasema tuendelee na kazi? Nisomeshe watoto, tuajiri walimu zaidi vile tumefanya, tujenge mabarabara vile tunaendelea, tuunganishe stima vile tunaendelea, tupange mambo ya matibabu vile tunaendelea. Wangapi wanasema tuendelee na hiyo kazi? Nasema tuendelee ama tuendelee? Mimi vile vile nimekuja hapa kwa sababu tumekubaliana watoto wetu wote wale wa TVET, watoto wetu wote wale wa KMTC na watoto wenu wa university tuwajengee hostels. Hapa Laikipia tunajenga hostels ya watoto 5,000 na tumewapatia 1.5 billion ya kufanya hiyo kazi. Ndio watoto wakisoma wasome mahali pazuri na waishi mahali pazuri, ndio elimu yetu iweze kuendelea, watoto wetu wapate elimu, watusaidie kusukuma mambo ya development ya taifa letu mbele. Tumekubaliana watu wa Laikipia? Kwa ujumla, nataka mnisikize kwa makini watu wa Laikipia. Hapa Laikipia kupitia kwa program ya housing na markets na hostels tumeweka bilioni 15, the highest amount in any government imeweka hapa Laikipia. Mnasema tuendelee na hiyo kazi? Pia nimepata habari ya kwamba wananchi wa hapa wengi hawajapata stima. Ni kweli ama si kweli? Kwa miaka 3 iliyopita tumeongeza stima kwa manyumba 11,000, lakini mwaka huu peke yake nimesema tuwapatie milioni 700 ndio tuunganishe manyumba 5,000, na tumekubaliana na wabunge wenu, kila mbunge atatusaidia watuonyeshe ni kijiji gani haijapata stima, ni mahali gani haijafika stima, tuweke stima, tuongeze mwangaza, tuondoe giza, ndio nyinyi pia muishi kama Wakenya wengine. Laikipia hoye! Laikipia hoye! Nawauliza tena watu wa Laikipia, mnasema tuendelee kuweka amani, nitengeneze security roads. Nimeweka wanajeshi hapa, tumejenga mashule hapa na wanajeshi tayari, tumejenga shule 15. Nimeambia huyu muungwana anaitwa Mariru ambaye anatoka kaunti hii aongeze hiyo mashule ambayo tumejenga na watu wa jeshi ili watoto wa hapa wapate nafasi mzuri ya kusoma. Mnasema tuendelee na hiyo kazi? Wangapi wanasema tuendelee na kazi? Tuendelee na kazi. Mimi nawauliza watu wa Laikipia, tunaelewana? Kuna watu wengine wanataka kutuletea fitina, wanataka kutuletea matusi, wanataka kutuletea ukabila, wanataka kutuletea chuki, wanataka kutuletea migawanyiko. Hawana ajenda, hawana sera, hawana mpango, wanataka kutusumbua. Nyinyi watu wa Laikipia mnakubali hiyo maneno? Mnakubali hiyo maneno? Mnasema tuendelee na kazi, tujenge barabara, tufanye SHA, tuunganishe stima, tujenge masoko, tujenge hostels, tuendelee na housing. Hebu nione wanasema tuendelee na kazi.